ZAECA tunaendelea na majukumu yetu mbalimbali ambayo kimnasaba kwamba tumekuwa nayo kwa mujibu wa sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ambayo ni sheria namba 1 mwaka 2012. Lakini pia tunaendelea kutekeleza kazi zetu kupitia maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye kijumla yeye huwa anatupa maelekezo na maagizo mara kwa mara na kuweza kufikia malengo yale ambayo serikali inayataka, lakini pia na wananchi wanataka, hasa katika mapambano na vita dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi. Tumeanza kupitia ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mara tu baada ya kuniapisha alinikabidhi ripoti hiyo na aliniagiza kwamba hii ndiyo itakuwa kazi yako ya mwanzo katika kutekeleza majukumu yako kwa mkurugenzi mkuu wa ZAECA. Na naomba nitoe taarifa tu kwamba kwa sasa tunakwenda nazo hizo taarifa, na zile katika zile tatu tayari tumeshapitia taarifa mbili ambazo kijumla tumezikamilisha, na taarifa ya tatu au ripoti ya tatu tunakwenda nayo muda wote ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, nayo tuko tumekamilisha kwa mujibu wa mipango ambayo tulijipanga kwamba ndani ya miezi mitatu ripoti zile tutazimaliza. Kwa hiyo kwa taarifa tu kwamba hali inakwenda vizuri, na kijumla katika ripoti zile tumeweza kuchunguza hoja baada ya hoja na tumeweza kubaini mengi tu kupitia ripoti zile, na taarifa yake binafsi tutawasilisha kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia tutaweza kuchukua hatua kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ameelekeza kwamba wale wote waliohusika na kubainika na tuhuma zile, basi hatua za sheria ziweze kuchukuliwa. Kwa na sisi ZAECA tupo katika hatua za kuchukua hatua kufuatia yale ambayo tuliwabaini kupitia hizo ripoti mbili ambazo tumezikamilisha. Miongoni mwa hatua ambazo tumezichukua ni pamoja na kwanza kutoa elimu. Tumebaini kwamba kuna makosa mengine yanafanyika kwa watendaji na viongozi wa serikali pasipo kujua au kufahamu nini wanachokifanya, na hatimaye wanajikuta kwamba wanaingia kwenye makosa pasipo kujitambua. Kwa hiyo tukasema kwamba ipo haja ya kutoa elimu kwa wahusika ili angalau kutoa uelewa na kuweza kupunguza hizi kasoro na dosari ambazo CAG amekuwa akizibaini mara kwa mara katika uchunguzi wake anaofanya katika matumizi ya fedha za serikali. Na katika hilo pia tumeweza kuchukua hatua, na katika hii issue ya elimu tumeweza kutoa elimu sasa katika hii hatua ya kuchukua hatua, maana tumeweza kutoa elimu kwa taasisi mbalimbali, na nyinyi mashahidi kwamba kupitia wakurugenzi na viongozi wa manispaa hizi tumeweza kufika huko na kutoa elimu juu ya zile dosari na kasoro ambazo CAG ameziona. Lengo kubwa kama nilivyoeleza kwamba kuhakikisha kwamba haya hayatokezi tena, na ndilo ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akilihimiza kila siku kwamba hataki kuona tena haya yanatokea. Lakini ukiachia hilo, pia tumechukua hatua za kuwasilisha majalada haya ya kesi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba baadhi ya tuhuma lazima hatua zichukuliwe. Kwa tayari sasa tunawasilisha majalada kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa kuchukua hatua za kisheria kwa lengo kubwa la kupitia, alafu kuona kwamba kama kuna haja ya kuwasilishwa mahakamani kwa wale ambao wenye tuhuma ambazo zimetajwa katika ripoti ya CAG, na sisi baada ya kuchunguza na kubaini, basi watuhumiwa wale wafikishwe mahakamani. Kwa tayari majalada hayo tupo katika hatua za mwisho kuwasilisha kwa mkurugenzi wa mashtaka ili sheria nayo ichukue nafasi yake. Lakini ukiachia hayo, pia tumeweza kutoa ushauri kwa viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi za umma kwa yale ambayo tunawabaini kupitia ripoti zile. Na sisi nadhani wakurugenzi mashahidi kwa zile taarifa ambazo sisi tumezichunguza na tumeweza kuchukua hatua. Nadhani wakurugenzi mtashuhudia kuna maeneo mengine tumeweza kuzuia masuala mapato ambayo kijumla yalikuwa yanakwenda kinyume na utaratibu, yalikuwa yanakusanywa na watu tu kwa kinyume na utaratibu, pengine tenda zake zilikuwa haziko vizuri, zilipatikana kinyemela nyemela tu nje ya utaratibu. Tumeweza kuchukua hatua hizo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nadhani sote hapa mashahidi kwa wale ambao tumeguswa na maeneo hayo. Lakini pia tumeweza kuzuia tenda hizi mbalimbali ambazo pengine zilikuwa hatua za mwisho za kuweza kufanyika, nyingine zimefanyika kwa lengo la kuzuia na kuweza kuchunguza kwanza, ili kuhakikisha kwamba utaratibu wa kisheria unazingatiwa kwa maslahi ya taifa.
Nafikiri tumeshafahamu sana maana ZAECA sasa hivi Zanzibar, na imekuwa sasa ZAECA ni chombo ambacho kinasaidia sana mambo mbalimbali. Nitasemea kwenye chama, nashukuru sana kuwepo ZAECA kwa sababu sasa hivi chama kilikuwa kina mambo ya rushwa sana, na hasa wakati za chaguzi takriban viongozi wengi wanaingia madarakani kwa kutumia rushwa, lakini kwa kuwepo kitengo cha ZAECA kidogo naona kimesaidia sana. Imekuwa sasa hata kama rushwa ipo lakini huioni kidogo, kwa sababu ya watu kuingia hofu.
Nataka kutolea mfano kama kuna mwaka mmoja, mwaka jana, sio mwaka mmoja, mwaka jana Dar es Salaam kuna sehemu kunaitwa Dazu, wanafuga wanyama kule. Sasa alitokezea mhuni mmoja akatangaza simba kakimbia, alikuwa mna simba mkubwa sana mle. Simba kakimbia. Basi kule Dar es Salaam kote kule ukanda ule wote siku. Mimi niko Dar es Salaam siku, watu walikuwa hakutoka nje siku hiyo. Kumbe alikuwa mhuni tukatokea tu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ZAECA kuwepo katika mambo yetu ya chaguzi zetu za chama, kwamba inaposikana kuna ZAECA anakuja kidogo watu wanakuona. Kwa hiyo nashukuru kwa kitengo cha ZAECA kimetusaidia sana na kiendelee kutusaidia sana, kwa sababu hapo nyuma kabla hakuna ZAECA walikuwa kaka zetu askari walikuwa kidogo hawaogopewi sana kwa sababu washazoeleka. Sasa kidogo sasa hivi ZAECA kidogo kila mtu anaogopa, kwa sababu askari anaogopa ZAECA na mwananchi anaogopa ZAECA. Sasa kidogo imekuwa afadhali sana. Nakushukuruni sana.
Lakini nataka nichukue nafasi hii kushukuru sana ZAECA kwa yale ambayo umeyasema kwamba sasa mmeamua kushuka chini kutoa elimu. Hii itasaidia sana kwa sababu kuna makosa mengine yanafanyika kwa sababu tu ya watu kuto kuwa na uelewa wa jambo. Umesema vizuri, kuna sheria watu wanaziona tu juu ya meza. Ule utamaduni wa kuto kupenda kusoma, naweza kusema nao unachangia. Sasa unajikuta mtu anaingia kwenye makosa pasipo kutarajia wala kujua. Sasa hii ya kuja kutoa elimu kuanzia ngazi ya mashehia, mimi naomba hii iwe sio shehia tu, lakini iwe katika manispaa zetu zote, kwa maana kwa watendaji wetu wote wa wilaya, wa manispaa, maana hawa ndio wanaoshuka huko chini wakafanya mambo mengi tu. Na mimi niseme tu kwamba ZAECA mbali na kudili, umetuambia na mataasisi makubwa na kila kitu, lakini msisahau huku chini, kwa sababu hata moto unaanza na chechea. Ukizoea huku rushwa hizi, hakuna rushwa ndogo ndogo wala kubwa, na ukisha kuzoea hii ndogo, wewe ndo tena wewe unakuwa ndo kubwa na ndo mwendelezo. Kwa hiyo huku chini tusikusahau sana ZAECA, kwa sababu kiukweli tukiri, rushwa zipo katika maeneo mengi na hususan maeneo hayo ya chini, tena huko juu ndio mwendelezo.
Msisitizo wangu tu kwamba nikushukuru kwamba nyie hamfanyi kama wale wenzetu, wao wanasubiri unakosea ndo anakushika. Nyinyi mnajaribu kufanya tahadhari, ndio maana ikaitwa kuzuia. Kwa hiyo mnajaribu hiyo. Wakati mwingine hamfanikiwi kuzuia, inabidi lazima mchukue hatua. Sasa experience inaonekana bado, hasa Zanzibar hapa kwetu, wale mapapa tunaonea muhali, labda kwa sababu ndugu tupo karibu na nini, na kwa kuwa sasa wewe umeingia mpya, naamini sasa na hilo nalo utakwenda kudili nalo. Unaweza ukamkuta kiongozi tena mteuliwa anagawa rushwa kama njugu, yani bila aibu manake, na pengine tu kwa sababu ya cheo chake alichonacho, yani hana hofu hata kwa Mungu. Sasa nadhani hapa ukiingia napo utapakazia zaidi katika kuhakikisha, lakini kwa kweli ni kushukuru tokea umeingia wewe, ile kasi iliyopo imeongezeka maradufu, lazima tuseme ukweli. Mimi nikupongeze na wenzangu, lakini rushwa mbili sijui mmejipangia mkakati gani. Ya kwanza huu muhali, maana hii lazima tutafutie dawa, yani ifike pahali, na hapa ndo utapoonekana mbaya. Wakati hapa lazima tupatizane, asionewe mtu, lakini at least tuone, na hiyo ndo spirit yenu najua. Lakini mtu kama kafanya, hatuwezi kuona vidagaa dagaa tu kila siku ndo vinashikwa, maana na yale mapapa makubwa nayo shughulikiwe. Mimi naamini kwa uongozi wako na kufahamu vizuri, yani hilo kwako halina muhali. Lakini hii nyingine ina shida shida kidogo, maana hii si rushwa, lakini ndio inakuja rushwa, inaingia udhalilishaji, yote inaingia. Vipi tutacheza cheza nayo kuhakikisha kwamba nayo inapungua? Wako watu wanakuja hapa kwenye kesi hapa kwangu, wanakuja saa mkuu pale, mimi nimeacha sababu mkubwa kanitaka. Wapo hapa anakuja na mkubwa, pengine ukimuuliza kwa kimsema, huyu alikuwa hafanyi kazi tu, anatafuta visingizio kwa sababu hana pa kujitetea. Sasa vitu kama hivi navyo naomba kwa hekima yako Tengenezeni mazingira at least vipungue, maana mambo haya ukiyafanya huwa huonekani sana, ambayo ndo anapelekea udhalilishaji. Na mwisho, kama ushauri tu ukikupendezeni, unajua wakati mwingine huwa tunafungua maklipu klipu haya kujifunza baadhi ya vitu duniani kwa wenzetu. Juzi nilikuwa nagusa zaidi polisi, lakini nikasema nyinyi ZAECA mnaweza kulibeba ikiwapendeza na mkiwa na. Niliona juzi Kenya clip moja inarushwa, mtu anavaa kama kile kibwela kama vile vibibs vile vya kuvaa kama vya mazoezi, au hawa manispaa wetu sio wanakuwa wanavaa vile, vina kamera kama humu. Ukitoa pesa na ukitoa ukipewa, manake vile vina capture. Na wao wameweka mfumo kule kwamba polisi yoyote anayekaa traffic barabarani lazima akivae kile. Na bahati mbaya sana huwezi kukizima kwa sababu mechanism yake iko kwenye headquarter. Inaweza ikapunguza. Sasa hii unaweza ukatushawishi hasa kwenye manispaa zetu, kwa sababu hawa wakurugenzi wangu wakati mwingine wanapata shida. Yeye anawatoa watu kwa kutrust, nendeni kakusanyeni mapato, lakini anayepewa hapo inakuwa shughuli, naye tena anapatiza umo umo. Sasa iwetokea mwanzo mazingira haya, nyinyi ZAECA plus askari wetu mnaweza tukatengeneza kitu kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kazi zenu. Hii itatenge yako mengine yanakuwa magumu, lakini at least wakati wa kazi anaona maana mwingine na kila ukitengeneza mbinu na mwizi naye atengeneza mbinu zake, lakini naamini hii kama tutaiiga inaweza ikaongeza mapato sana. Sisi tutakuwa wa kwanza kamati ya usalama na watendaji wetu kukupa aina yote ya sapoti kuhakikisha kazi zako hizi zinafanyika vizuri.
Nashukuru sana.
Lakini kama haitoshi, uliomba lile la masheha, basi wakuu wa wilaya wamesikia hawa, mkesha kuwa tayari, basi mtatusaidia namna gani mnataka tukukutanisheni nao, waidha kwa wote 121 au tutakwenda kwa mujibu wa wilaya, ili mradi mpate kusegment kazi yenu vizuri na message ifike.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini sio mwezi wa fadhila. Nikushukuru sana mkurugenzi kwa kuendelea kunipa kijana huyu ukamwacha hapa.
Nashukuru.
Najua anafanya kazi huko, lakini na hapa yupo anafanya kazi vizuri kwa kweli, anafanya kazi vizuri.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na mehujiuliza hivi Bakari analala? Maana tukimpigia 8 ya usiku akiona tu mzee katwanga, vipi mkuu, nenda pwani, wako watu wanapeana kitita, anatengeza timu yake, mambo yanakwenda.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo niseme mkurugenzi na timu yako nzuri sana, na sisi kama viongozi wenzako tunakupa moyo, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakupa kila aina ya msaada kuhakikisha kazi yako iwe nyepesi.
Nashukuru sana.
Baada ya kusema haya, nikushukuru na